Raji, najua wanawake wanakutazama kwa muonekano tu. So kwa sababu wanakutazama wanapata shida kusema wewe haya mavazi umevaa how much. Lakini naomba usinitajie kwa sababu utanitesa moyo wangu. Inawezekana nikahitaji hiyo hela mkononi. Ila nataka tu niambie nani amekuvalisha kwa sababu naona kama leo mmetukamia. PMM ametukamia jamani.
Mzee, unaponiona hapa wamehusika watu wengi sana, lakini mtu mkubwa zaidi ni Mbogo Fashions,
Okay.
Q-Boys, Nasla, watu wengi sana.
Okay.
Lakini yale nilipoishi humu ni Mbogo Fashion.
Bwana Mbogo kama jina lake na amefanya umbogo humu ndani. Sawa bwana Raj. Bwana Pilipili Entertainment imetimiza miaka 10 na leo imewapa nafasi ya kutambulika nyie kama PMM. Yes. Najua mlikuwa kama mmejificha kizani hivi watu walikuwa hawajui, lakini finally mmejileta public, mmejileta watu wawaone. Mnafikiri mko tayari kabisa kufanya hichi mlichoamua leo? Yaani the way mlivyojipanga ni how much mmejipanga?
Kikweli tumejipanga, yani mpaka unaona watu wamewekeza, wameinvest vitu, wameinvest pesa nyingi, ina maana wameangalia vitu gani tunavyo, hawajakurupuka. Sisi tumejipanga, tunakuja, tupo kwa ajili ya Tanzania.
Okay.
Yeah.
Unaimba rap au R&B?
Mimi ni R&B singer.
Okay. Hilo jina tu Melody.
Zouk.
Okay.
Yeah, nafanya muziki wote lakini kasoro tu hip hop.
Okay.
Yeah.
Sawa, najua kuna wanaofanya mziki wa namna yako wengi sana, lakini wewe ukaamua kujikita kuingia pamoja na PMM, mkajiunda, mkaamua kufanya kitu. Na najua Watanzania walivyosikia PMM wanajua kuna vitu vingi vinakuja.
Yeah, ni kweli.
So among of hivyo vitu tunataka tujue, among of hivyo vitu, kila mmoja ana ladha yake, wewe una ladha yako, lakini tunataka tujue basi hata kitu ambacho tukitarajie kutoka kwako. Soon enough au tusubiri sana?
Kitu ambacho mnatakiwa mkisubiria kutoka kwangu, kwanza PMM ni brand kubwa.
Okay.
Tumejipanga kwenye audios, videos, na kama ungebahatika kuona project hizo ambazo tumefanya ni project kubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tumejipanga ni videos na audio kali, ni kuhakikisha tunawapa vitu ambavyo vinahitajika wa Tanzania. Yeah, naweza nikasema hayo tu kwa machache.
Sema Mbogo, shikamoo babu, sio kwa suti. Asante sana.
Bana Mbogo, shikamoo sana.